Ni washikaji zetu, marafiki, ni second home.
Yeah.
Na kiukweli kuna namna tuna connect aidha kihisia na kwa mambo mengi sana ambayo tunakuwa tunakutana. Wakati mara ya kwanza napewa taarifa ujio wenu, nilikuwa namwambia mtu, nilikuwa namtania by the way, nikamwambia kitendawili tege, akamwambia tega nikutegue mwiba, nikamwambia unakumbuka wapi?
Tega.
Lakini hawa wanaitwa watendawili.
Sio.
Tenda wewe. Yeah.
Ilikuja kutokana na namna ambavyo nie ni wawili na mnatenda.
Ah, ndio hiyo sasa.
Na hata ule umeipata.
Wewe mjanja nini?
Hata umeitegua mwenyewe.
Kumbe.
Mjanja kupita.
Basi noma sana. Hatari sana. Basi nimepata kile ambacho ninakifahamu.
Ndio hiyo sasa.
Yaya Tajiri pamoja na Onyach Pala.
Ndio hiyo Onyach Pala.
Kinyamwezi. Nyie mlikutana vipi mpaka kuform hiyo group?
Ambao tulipatana 2016.
Okay.
2016 tulikuwa open mic. Unajua hizi open mic, hizi ma event yenye watu wanakubalisha tu kuimba kiao tu, kila mtu anaifanya bure kieye tu, upati pesa, upati shilingi yoyote.
Opening mic. Okay. Through there.
Sasa mimi niliperform, nilikuwa nacheza gitaa, nilikuwa naimba na rafiki yangu mwingine wakati. Alafu baada ya kumaliza, ndugu yangu pia alikuwa anataka kupanda stage. Akipanda stage simfahamu, anifahamu. Nikimsikia alikuwa anafanya ushairi wakati.
Oh yeah.
Nikamsikia nikasema, huyu kijana ni mnoma. Kijana ni mnoma, nikamfuata after ameperform, nikamuuliza, ndugu unatoka wapi, unaishi unaitwa nani, nini nini? Alafu toka hapo na sasa tukawa marafiki, sasa tukaanza kuandika manyimbo. Nikaelekea hadi kuwa watendawili sasa.
Oh yeah.
Miaka mingapi imepita?
Imekuwa muda miaka 10, inakuwa 10. Inakuwa 10.
Yeah, nimeongeza kidogo 10.
Okay.
Eh, hivi inawezekana vipi?
Yeah.
Unajua kwa wanaume nyinyi ni rahisi sana mtu kuwa na rafiki wa muda mrefu hivi, lakini sisi sasa
Yeah, definitely.
Shida kwa gani lakini?
Changamoto.
hata sijui, itabidi sasa labda mtugee tips ili kuweza urafiki wetu uwe
Wana sasa hapo atafanya mchakato.
Tip ya kwanza,
last long.
Unajua
Yeah.
si lazima ujue jina rafiki yako. Unaweza muita hata bro, bro hata miaka 5, na ujue
bro, bora
Yeah.
jina yake.
mmeonana mko hai, mko sawa, hivyo tu.
Yeah.
Mmeshibana.
Yeah.
Mmeshibana hivyo iko sawa. Lakini sasa wasichana mnataka muongee kila siku asubuhi, babe imagine asubuhi, babe sijakula leo, babe ule
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo nyinyi inaweza ikapita siku hamjawasiliana,
chali. Aya, na tuko sawa, tunajua iko sawa tu, yani tuko na
Rahisi.
wiki hamjawasiliana.
amani. Wiki hatujawasiliana, lakini tukipatana tunaendelea tu.
Na tukipatana tunaendelea, tunafinya play, tunaendelea penye tuliacha. Kama movie.
Ah, okay.
Yep.
Jamani, tusiongee kila siku. Tip number 1.
Msiongee kila siku.
Maana yaani mimi na best wangu wa kike tukiwa tunaongea kila siku lazima tutagombana.
Mnapenda tuongee sana.
Mtaribu kila muda.
Si pia mwa mnataka kuonana kila muda.
Yes, ndio sasa ndio BFF.
Okay. Bana, mwezi wa 12 last year nilikuwa Nairobi na nilipata nafasi ya kutembelea clubs nyingi sana tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Nilikutana na wimbo wa Mandi huu unapigwa sana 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 sana.
Yeah.
Nataka kujua the moment ambao mnakutana mpaka mnatengeneza wimbo na mliwaza kujua kwamba huu wimbo unaweza kuwa big, yani vile ambavyo imekuwa, kwa sababu sio tu Kenya, hata ukirudi Bongo, ukienda kwenye hizo platforms za social media, ukiscroll hizo clip za watu unakutana nazo kinoma noma sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au wakati mwingine tulikuwa tunatengeneza nyimbo lakini tukiamini tu acha tuipeleke like kama nyimbo zetu zingine ambazo zipo, lakini ume blow up, umekuwa mkubwa Kinyamwezi yani.
Yeah. Yeah, hata ni story interesting sana kwa sababu mimi na Mandi sisi ni marafiki tu. Sasa tumekwanga marafiki, hatujaifanya kazi ile ati tuko serious tunafanya kazi.
Okay.
Kuna siku tu akanitumia hiyo track kama ameshaeka verse na ameweka chorus. Akaniambia, Tajiri, unaonaje hii ngoma kama unaweza weka kitu? Nikamwambia fanya aje, usiku utaipata. Utapata verse, nitakutumia verse usiku. Mimi niko na setup yangu hapo ya production kwa nyumba. Nikarecord tu hiyo kawaida, nakwanga tu busy, nikamaliza, siku anajua mimi nafanya tu ile sijui itaenda wapi, nani atasikia ile. Mandi ni rafiki yangu, nyimbo nimependa. Nikasema tu ndafanya tu roho safi. Nikamtumia kwanza before hata hii wimbo ianze kusikika kila mahali. Imechukua 1 year. Si ngoma ya juzi.
Oh, okay.
Yeah. Imechukua one whole year before. Sasa tulitoa tukasahau.
So definitely mlitoa mwaka gani?
Tulitoa 20, maybe 2024 ikiisha ama 2025 ikianza beginning.
Okay.
Yeah. So tulitoa, tulijua tu ni ngoma mzuri, tumefanya kazi yetu vizuri.
Alafu kidogo kidogo naingia TikTok, kawaida kawaida, yeah, ikaacha kuwa kawaida sasa.
Oh, yeah.
Si ulikuwa unahitaji mwanzo?
Bwana ipo KG. One more time bana, tuisikilize. Tuko na watendawili hapa kutoka Kenya.
Tafadhali.
Wana EP yao pia inaitwa Hekaya.
Yeah. Jamani.
Unanielewa bwana?
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.
Vizuri sana. Na tamani kujua hili. Wakati amekuja vijana barubaru hapa, mwanangu Tuku Kantu, tunapiga piga story hapa, alinipa the same story ambayo nyie mmenipa ya namna ambavyo mlimet pamoja, unanielewa bwana, the same na wao.
Yeah, walikuta. Unanielewa. Yeah.
Yeah.
Na sasa hivi ukitizama Kenya kumekuwa kuna mwendelezo wa makundi yani kama ambavyo ilikuwa Bongo nyuma. Unajua Bongo nyuma ndio ilikuwa
Kitambo. Makundi
Makundi ya comedy.
makundi yalikuwa mengi.
mengi. Ah, okay.
TMK Wanaume Family, East Coast Team, AY na Mwana FA,
Yeah. Yeah. Yeah.
G na GK, yeah.
Tichege na Temba, Sidan, unanielewa? Lakini this time around hazipo tena hizo. Ila Kenya imekuwa ni fresh, yani sasa hivi unaona watu wanachipuka chipuka na makundi ya watu wawili wawili,
Tena
Makundi, yeah.
watatu.
makundi yenye muda mrefu. Sio kwamba eti wamejuana miaka 5,
Unanielewa vizuri? Yeah. Sisi tulikuwa na hayo makundi ya Moto Band na nini, as I told you before, lakini yameshindwa kusustain kwenye game kutokana na hatujui sababu za ndani, kila mtu ana ya kwake.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, true. Yeah.
Mambo ni mengi.
True.
Ninyi mnaweza mkatupa siri gani Kenya ya makundi kuendelea kusustain, japo Sauti Sol nao hawako pamoja, lakini huwa wanatufurahisha, wana event yao ya every year wanaifanya ile Soul Fest, ambayo wakati mwingine inatufanya tuone kama wako pamoja japo hawako pamoja, sababu wakikutana wanatuburudisha.
Yeah, Soul Fest. Soul Fest, yeah.
Siri ni nini?
Napenda kusema urafiki inasaidia sana. Urafiki inasaidia. Juu vile tulikuwa tunasema tunaweza kuongea siku mzima ama hata masaa kama 15, lakini tukiongea tuko sawa. Nasema urafiki inasaidia, alafu kuzidisha pia ni ukiangalia kama mtu labda akubaliana na idea yako, kama tukiandika ngoma for example, labda kuja na idea anasema, mimi nasema girls need love, yeye kuja ananiambia buddies need love, kuna venye inaweza zaidi. Mimi nikibishana na yeye isaidie mziki, labda ni vizuri zaidi kuelewa mtu kama kubaliana na idea yako, si hata kupendi na ana work for the music.
Yeah.
So hiyo ni one thing naweza penda kusema.
Yeah. Mimi na feel kama hapa 255 wasanii ni ma superstar. Yani ile superstar iliingia kabisa yani unajua. Alafu Kenya unajua sana sana sisi ni wale watu wa gitaa, kuandika na gitaa. So unapata makundi mengi ndio mnakaa chini na gitaa nini nini, sasa inakuwa mazoea yani kuwork hivyo kama kikundi inakuwa easier. Lakini 255 unapata wasanii yani ni ile global superstar wali embrace kabisa, na hiyo inatakanga superstar sana sana ni mmoja. Unaelewa? Lakini Kenya ni
Yaani mafahari wawili wakae zizi moja.
unanielewa, lakini Kenya unaona hata hizi mablink mingi mingi hatupigi, yani sisi tunakaga hivi chini. Tuna ile muziki kuandika hivi kuchora pamoja ndio inakuwaga imetushikilia sana. So I think ni culture pia, venye culture zetu ziko a bit different as at now.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay.
Nikahisi basi hatuwezi kuwa marafiki kwenye kikundi kwa sababu group zetu za Bongo watu ni wengi, yani kikundi kuanzia watu wangapi kweli? So unaona kama wale Pawane walivyokuwa watu 6 kwenda mbele, yani ya Moto Band watu wengi wengi.
Oa. Ah. Noma kabisa.
Nikahisi labda kwa vile Kenya mostly ambao tunaona groups ni watu wawili.
Zidi sana watatu.
Lakini hata sisi tuko kwa group.
Alafu watu hawa wawili kila mmoja ana uwezo wake.
Yeah.
Kweli kweli.
True, true.
Sasa guys, au sisi
Utakuta huyu anaimba, huyu ana rap.
Yeah.
Lakini hata sisi kuna kundi tuko, si wawili vile tuko hapa.
Huyu akiwa na nini wanapiga gita.
yeah.
Tuna group inaitwa Kodong Clan, na tuko wasanii wa 7.
Okay.
Ndio ukiangalia hiyo group, kila msanii hapa amechipuka kivi yeye kwanza, alafu tukapatana sasa.
Yake. Yeah.
Haya. Tutarudi hapa baada ya muda usio mrefu ili waweze kutuimbia vizuri kabisa. Wako hapa ndugu zetu Watendawili.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.
Lavena, mbona unanichokoza? Tulitoka nyumbani tukiwa pamoja, sherehe yetu ilianza poa, ila sasa mimi naona unavuka boda, umeanza kurombosea wenzangu, wivu inanishika hapa statoboa, wengine pia unawabusu mashavu, inaniuma sana, naomba kujitoa, naingia West nipige shots ndo nitulize mawazo, staki tena kujiforce kama hunipi muda wako, tupatane patanisho, tutatue shida zetu, tupeleke kwa redio, Hatuwezi peke yetu, sisi wote binadamu, mwenye hana kosa tu ni Yesu. Tupatane patanisho, tutatue shida zetu. Je t'aime, Jaber, biwatem loso. Je t'aime, Jaber, biwatem loso. Je t'aime, Jaber, biwatem loso. Je t'aime, Jaber, biwatem loso.
Lavenda pole, juzi nilichelewa, nilikupata kitandani umelemewa, ulinipigia siku nzima na
Zangu zilishika, simu ikazima,
Lavenda nimekufanya wazimu,
mapenzi ya chungwa imegeuka ndimu.
Najua mengi kosa nimefanya, ni kweli hata baby siwezi kana.
Punguza sauti ndani ya nganya,
Mimi na mpenzi wangu tuwezi sikizana.
Tupatane patanisho, tutatue shida zetu, tupeleke kwa redio, hatuwezi peke yetu, sisi wote binadamu, mwenye hana kosa tu ni Yesu. Tupatane patanisho, tutatue shida zetu. Je t'aime, Jaber, biwatem loso. Je t'aime, Jaber, biwatem loso. Je t'aime, Jaber, biwatem loso. Je t'aime, Jaber, biwatem loso.
Tumeperform ngoma ambayo inatoka kwenye EP, right?
Mara ya kwanza kuiperform hivi sasa nyinyi mmeipokea for the first time.
Na sisi ndo tunachopenda kila Ijumaa.
Ndio sasa excuse.
Kwa hiyo hii ngoma inaitwaje?
Lavenda inaitwa Lavenda.
Inaitwa Lavender.
Yeah.
Ni ngoma ya pili kutoka kwenye EP yenu baada ya Tumia Pesa, right?
Hekai.
Ndio sasa.
Aya, tunaomba nyingine ya mwisho alafu tupige tena story. Tunaomba nyingine, tunapenda kuimbiwa kile. Tuna perform ipi right now?
Sasa tunaweza wapigia moja ya sherehe.
Sherehe. Yani hizi haina shida. Yani wewe hata ukisema unataka sasa hivi kutupigia ya kwenda kuftari, hatuna namna. Sisi tunapokea. Hatuna shida. Aya, hiyo inatoka ni namba ngapi kwenye EP?
Hii sasa tunawapatia ya EP ya kitambo ya album yetu before EP ambayo inaitwa En Route, muziki poa pia iko hapo ndani.
Okay. Okay, sawa. Ngoma inaitwa Hadi Kesho.
Hadi kesho.
Haya, Hadi Kesho kutoka kwa Watendawili, ladies and gentlemen, one more time. Tuna enjoy Kinyamwezi Ijumaa ya leo, Throne Party tunaimbiwa yani sisi kwetu burudani.
Au sio?
Yema. Haya, tuondoke.
Mungu nisamehe, ilikuwa niingie church kesho, nikajipata kwa form ya kamnyweso, saibashi imegeuka jam session, niko laki sina fiance, naweza rudi home any day, na hii bashi na madenge, na wengi wao joni malele, jitete sijali, kantalala nje leo sijali, ni lazima niongeze makali, juu ni basha mtu leo pahali, so sijali, sijali, kantalala nje leo sijali, ni lazima niongeze makali, juu ni basha mtu leo pahali, so sijali, tupige sherehe hadi kesho, wakulewa wacha tulewe, zikiisha tuongezewe, hadi kesho, tupige sherehe hadi kesho, wakulewa wacha tulewe, zikiisha tuongezewe, hadi kesho.
Helelelelele, lulula lulula, yeah. Ati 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 mashashola kwa hewa na mangeuso amebeba, wazuri wa Kisauni wamedunga madera, leo mi kama gera juni lazima nitadandia dandia, sunajua kwangu sherehe ni sheria, kuna vile niko juu ya dunia, cloud nine akizimenilupikia. Hey, yeah, hey, yeah.
Sijali, kantalala nje leo sijali, ni lazima niongeze makali, juu ni basha mtu leo pahali, so sijali, sijali, kantalala nje leo sijali, ni lazima niongeze makali, juu
Ni basha mtu leo pahali, so sijali, tupige sherehe hadi kesho. Wakulewa wacha tulewe, zikiisha tuongezewe hadi kesho. Tupige sherehe hadi kesho, wakulewa wacha tulewe, zikiisha tuongezewe hadi kesho.
Bandeko ya basi
Yo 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 yo, balingaka basi ya bandeko mibali te, pona nini yo?
Ah. Hey.
Yo yo yo, bandeko ya basi yo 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 yo, balingaka basi ya bandeko mibali te, pona nini yo?
Hey.
Yo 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 yo.
I make some noise! This is what we call it music. Yani ukiambiwa kwamba bana muziki, ushakutana na ile Berry Black akwambia sikia muziki ya wakubwa. Ndo namna hii. Safi sana bana. So far EP inapatikana kwenye digital platform zote.
Zote worldwide.
Kila mahali.
Okay.
Hekaya by Watendawili.
Okay, na sasa hivi tukitaka kusema na shabiki yule ambaye anatusikiliza this time around, kilichotuleta Tanzania ni only kufanya media tour ya EP yetu au kuna shughuli nyingine apart from kufanya media tour?
Yeah.
Sana sana ni kufanya media tour na zaidi ya hiyo ni kupatana na wasanii wengine wa Tanzania.
Yeah.
So tumekuja 255, tuko na album tunatoa this year tu bado, na collabo karibu zote zitakuwa hapa 255, ni wasanii wa hapa.
255.
Ah, okay, safi sana bana.
Yeah.
Kinyamwezi, Studio Kings siko chini hapa.
Wasanii tayari mmeshapanga?
Tumeshapanga.
Basi hilo limeisha.
Ah, sasa unataka nini? Au wakupe collabo?
Ama
No,
Wewe upige zile ad-libs sasa.
unaomba collab?
kama wasanii wameshapata basi. Hilo jambo hapana kaka,
Anitaka uingie pale unapiga saa hizo hizo.
Tuko na space, tuko na ngoma moja bado.
hapana kaka.
Unataka collab?
Hapana.
Anyway, thanks sana kwa time yenu ndugu zangu, nimependa. Bana, kama hujapata nafasi ya kwenda kuisikiliza ama kustream ama kudownload EP ya Watendawili, nenda sasa hivi kwenye digital platform zote tunatumia Watendawili, right? Yeah, EP ina ngoma Tumia Pesa, ina Lavenda, ina Naogelea, ina Ngai Enda, ina ex wangu. Ya ex wangu hii inabidi mimi sasa. Oya, utakubali wewe.
KG, kwani umtafute huyo ex wangu?
Wewe.
KG itabidi amtafute ex wangu.
Alafu kuna
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.